Swala lingine hapa ni imani, imani ya matendo. Tuseme imani ya matendo. Yakobo 2 mstari wa 26. Haya yote nazungumza yako kwenye kitabu hiki. Yakobo 2:26. Soma.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Mwili pasipo roho imekufa, imani pasipo matendo imekufa. Kuna watu wengi, nina imani, nina imani. Je, imani yako kuna matendo yanaambatana na hiyo imani yako? Lazima kuwe na matendo, na matendo yawe matendo mema, maana kuna matendo mema na matendo mabaya. Uko tayari kuwa na matendo mema? Lakini pia unaweza ukaona kwamba Abraham alihesabiwa haki, alihesabiwa haki kwa imani yake ya matendo pale alipomtoa Isaka, alipokubali kumtoa Isaka, ile imani yake akahesabiwa haki. Kuna watu wengi leo wana imani, lakini inafika mahali hawahesabiwi haki kwa sababu hawana matendo. Uwe na matendo katika jina la Yesu.